Jeshi la Urusi limeshambulia meli iliyokuwa ikisafirisha mabomu yaliyoundwa na mataifa ya Magharibi kuelekea huko nchini Ukraine, imesema Wizara ya Ulinzi mjini Moscow, na iliongeza kwamba imefanya mfululizo mwingine wa migomo katika miundombinu ya nishati huko nchini Ukraine. Na pia Urusi imetangaza kuwa haitashiriki katika interaction au makubaliano yoyote ya siku zijazo ya mkutano wa amani ulioandaliwa na Waswisi hasa mwezi Juni, ikiorodhesha mchakato huo kuwa kama usio na usawa. Basi karibu sana katika undani wa taarifa hii, utasikia kwa uzuri kabisa kila ambacho pia Urusi imekifanya, yaani kushambulia meli iliyokuwa ikisafirisha mabomu kwenda huko nchini Ukraine, na utasikia pia taarifa ya msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi wa kuitwa Maria Zakharova. Basi pia unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kama tayari umejiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Jeshi la Urusi lilishambulia meli iliyokuwa ikisafirisha mabomu yaliyoundwa na mataifa ya Magharibi kuelekea huko nchini Ukraine, imesema Wizara ya Ulinzi mjini Moscow, na kuongeza kuwa ilifanya pia mfululizo wa mgomo mwingine katika miundombinu ya nishati katika nchi hiyo ya Ukraine. Katika taarifa yake siku ya Jumamosi, wizara hiyo ilidai ya kwamba ndege za kivita za Urusi, ndege zisizo na rubani, makombora na vikosi vya silaha viliharibu mabohari mawili ya mamlo ya Ukraine na vilipiga pia meli kavu ya kubeba makombora na risasi zilizotolewa kwa utawala wa Kiev na nchi za Magharibi. Taarifa nyingine njema ya kwamba operesheni za Urusi na Ukraine unao pia nafasi uzishuhudia kwa uzuri kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, ambako kwa mujibu wa vigezo vya jukwaa letu pendwa la YouTube inakuwa pia vigumu kuviweka hapa hadharani. Hivyo pia unapata nafasi kuzishuhudia kwa uzuri kabisa kule kwenye grupu letu la WhatsApp. Basi unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kwa wiki au kiasi cha shilingi 3,500 kwa mwezi. Utachagua mwenyewe sasa unajiunga kwa wiki au kwa mwezi kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi karibia sana pia kule WhatsApp kwa ajili pia ya taarifa za moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraine. Maafisa wa kusema ni vibaya kiasi gani meli hiyo iliharibika au wapi palipotokea shambulio, japo Ukraine inategemea hasa njia za Bahari Nyeusi na Danube za kupokea shehena za baharini. Wizara hiyo pia imesema vikosi vya Urusi viliendesha migomo kwa kutumia silaha za hali ya juu na ndege zisizo na rubani katika miundombinu ya nishati ya Ukraine inayohusiana na jengo la ulinzi la Kiev pamoja na warsha za UAV na maeneo ya kupeleka vikosi vya kijeshi ambako malengo ya mgomo yamepatikana. Malengo yote pia yaliteuliwa, yalikumbwa, iliongeza hivyo. Ingawa pia maofisa wa Ukraine hawajazungumzia madai ya Moscow ya kwamba ilishambulia meli ya mizigo kavu, lakini vyombo vya habari vya huko viliripoti usiku kucha mlipuko mjini Kharkov, Dnipropetrovsk, Poltava, Sumy, Kryvyi Rih na majiji mengine kadhaa mwa Ukraine. Urusi imekuwa ikilenga miundombinu ya nishati ya Ukraine tangu kushambuliwa kwa Kiev katika daraja la Crimea mwaka 2022, ambako maafisa wa huko Kiev na Magharibi walisema migomo hiyo iliharibu karibu nusu ya uwezo wa umeme wa nchi hiyo, huku Moscow pia imeendelea kushikilia ya kwamba haihusiki kamwe na raia. Taarifa nyingine pia ambayo nilikudokeza ni kuhusu kauli ya wizara kutoka kwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Maria Zakharova, ambaye jana aliripoti ya kwamba Urusi haipo tayari kushiriki katika makubaliano yoyote ya siku zijazo ya mkutano wa amani ulioandaliwa na Waswisi hasa uliofanyika mwezi Juni, ikiorodhesha mchakato huo kama usio na usawa. Maria Zakharova amesema hivyo. Moscow inakumbukwa ya kwamba Moscow pia haikualikwa kwenye mkutano wa Juni Uliohudhuriwa na zaidi ya nchi 90 na walipotezea hayo mazungumzo kuwa yasiyo ya maana bila kuhusika, ambapo Volodymyr Zelensky yeye pia ameelezea matumaini mengine ya mkutano wa kufuatilia mwishoni mwa mwaka akiwa na lengo la kuijumuisha pia Urusi kwenye kutafuta amani kupitia mkutano huo. Maria Zakharova aliukosoa mkutano huo kwenye jukwaa la kijamii la Telegram, ambapo yeye alidai ya kwamba mchakato huo wenyewe hauhusiani hata kidogo na suluhu, ni dhihirisho jingine la udanganyifu unaofanywa na baadhi ya nchi kama Uingereza na washirika wengine wa Ukraini, ambako Zakharova alisisitiza kuwa Urusi iko wazi kabisa kutafakari mapendekezo mazito kweli ambayo yanakiri hali ilivyo ardhini, rejelea isiyofahamika ya Urusi kujitwalia mikoa minne ya Ukraini, hakuna hata moja ambayo inadhibiti kikamilifu, ambako Maria Zakharova alishutumu Ukraini na washirika wake wa Magharibi kuwa hawana nia ya kufuata amani, akirejelea uvamizi wa hivi karibuni wa Ukraini katika mkoa wa Kursk mwa Urusi na maombi ya Zelensky ya kuendelea kuwa na silaha za masafa marefu kutoka Magharibi, ambako alisema ya kuwa Ukraini na washirika wake wa Magharibi ni kama bado pia hawajafikiria kuhusu amani. Kabla ya mkutano wa Juni, Rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa ameeleza masharti ya kufanyika kwa mazungumzo ambayo yalijumuisha pia kuondoka kwa wanajeshi wa Ukraine katika maeneo ambayo pia hapo awali yalipiga kura kujiunga na nchi ya Urusi. Moscow pia tangu wakati huo ilisema kuwa haitajihusisha na mazungumzo ili mradi vikosi vya Ukraine pia vikisalia katika eneo la Kursk. Zelensky ana mpango wa jinsi ya kumaliza vita na Urusi na ushindi wa Ukraini, ambako Kiev inabaki kuwa ngumu juu ya maalum ya mpango huo kama utayari wa Zelensky kuwasilisha kwa Amerika kwa Rais Joe Biden na wagombea wa urais wengine huko Amerika au Marekani wa kuitwa Kamala Harris pamoja na Donald Trump, ambapo mpango huo unatarajiwa kuangazia mikakati ya kijeshi, kisiasa, kidiplomasia na kiuchumi. Nakushukuru sana kwa muda wako na karibu pia hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na pia karibia sana kule kwenye grupu letu la WhatsApp ambako taarifa nyingi za operation pia huko zimekuwa zikifanyika moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Hii ni JMTV, habari zaidi kimataifa.